Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chetu cha Traveller Boda to Boda. Bwana, leo niko na mmoja kati ya wanaharakati, mmoja kati ya wadau na mmoja kati ya watu ambao wapo wanaishi Afrika ya Kusini kwa muda wa miaka mingi. Umeona bwana. Hebu fanya kama unatufuatilia hivi na pindi ndo limeanza, umeona bwana. Niko na mwana hapa. Bwana, mimi nakufahamu lakini sijajua watu wengine pale ambao wasiokufahamu, labda ungeanza kujitambulisha kwa majina yako.
Kwa majina watu wengi wanazoea jina la kwenda kama K.U wa Morogoro. Sema jina langu halisi naitwa Karim. Sema watu wanaita K.U wa Moro.
K.U wa Moro.
Yeah.
Bwana K.U wa Moro ni mshikaji ambaye naweza nikasema katika kipindi kifupi ambacho nimekutana naye, umeona bwana, nilikutanishwa kwanza na M to the P, mwanae sana, umeona bwana. Na yeye pia M to the P ni mwanangu sana, kipindi hicho anatoka Tanzania, umeona bwana, nikaweza kufika Johannesburg na mimi M to the P nilikuwa namfanyia marketing na branding kipindi hicho, umeona bwana, niko Tanzania. Basi M to the P alinipigia simu akaniambia, bwana mcheki, kuna mwana, umeona bwana, anaitwa K.U, atakucheki, umeona bwana, mtawasiliana naye, atakusaidia hapa na pale kwa sababu ni mgeni, umeona bwana. Kwa hiyo ndo ikawa hivyo automatically tukaja tukakutana, umeona bwana. Tangu day one mpaka leo huyu ni mwanangu, umeona bwana, na leo kama unavyoona tuko naye kwenye kipindi na hata yuko tayari kushare na mimi, umeona bwana, kushare na sisi yote ambayo amepitia, mazuri na mabaya na ushauri na kila kitu. Bwana K.U, haraka haraka kwanza ningeanza kujua labda Afrika Kusini umeingia mwaka gani na nini kilichokupelekea mpaka ukasema unakuja South Africa, alafu sasa baada ya hapo ndio tutaanza mwanzo safari yako.
South Africa niliingia 2007. Ilikuwa mwezi wa 12 tarehe kama 19 hivi. Kuingia 2008.
Okay.
Ndio nimeingia. Lakini katika kuingia South Africa sikuingia kwa sababu ya watu fulani walikuwa hapa, hapana. Mimi mwenyewe tu katika harakati zangu nimeamua tu kutoka nyumbani kuhama sehemu nyingine kuja kutafuta maisha, ni kujaribu. Sio kwa sababu ya kitu fulani, sio kwa sababu maisha kwa magumu, hapana. Kama tu kubadilisha upepo. Ya, kwa vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sasa tukirudi nyumbani, K.U alianzia wapi, au ametokea labda Dar es Salaam, ametokea mkoani, ametokea lipi chimbuko la K.U mpaka leo hii?
Ya, mimi yani asili ya kwetu kabisa ni Morogoro. Mimi nimekulia Morogoro, nimezaliwa Morogoro. Sema ni Dar es Salaam pale nilikuja, nilisoma pale Dar es Salaam na safari yangu ilitokea Dar. Sasa mimi ni mtu wa Morogoro, kwa hiyo asilimia wengi watu wanijua watu wa Morogoro, sema watu wa Dar wanijua baadhi wanijua, lakini wengi wanajua watu wa Morogoro. Kwa Morogoro pale kwetu yani Mkuyuni.
Okay. Kwa hiyo
Sema Mwembe Songo ndo nilipozaliwa.
Mwembe Songo. Wanakusikia hapo.
Kama zamani Mwembe Songo watu walikuwa wanasema inaitwa Jigicha, yani kuanzia ile mji mpya Mwembe Songo watu wa zamani ukisema Jigicha, yani wanaelewa Jigicha liko wapi.
Jikicha.
Lakini sasa hivi watu wa sasa hivi hawezi kujua Jigicha yani.
Au sio?
Unajua wala vitu kama hivyo.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo harakati sasa ikawaje kuanzia huko sasa Morogoro? Yaani ilikuwaje ukafika Dar na ilikuwaje ukafika Dar tena ukatoka pale?
Pale Dar ni kwenda tuseme mara mbili yani. Tofauti. Nikisema mara mbili ni kwenda nilikuwepo Dar kama mtoto ambao unalelewa na familia, alafu baadaye nikarudi nilipotoka Morogoro, nikarudi Dar kwa mara ya pili kama mtu aliyejitegemea.
Ndio.
Kwa hiyo zile aso nyingi zilikuja pale niliporudi kama vile kujitegemea, kwa sababu familia ilikuwa ishanitenga tayari. Yaani kwa kuwa nilikuwepo kama chini ya familia afu nikaja nikakimbia.
Okay.
Nikaona pale Dar sio poa, Dar sio poa. Kwa hiyo nikaja Morogoro. Kwa hiyo Morogoro nikaishi, baadaye nikaja tena Dar kama vile mtafutaji. Sio tena kwa ndugu. Kwa hiyo katika hali kati ya kutafuta nikakutana na watu wengi ambao nikaa nimeishi nao pale Dar es Salaam kutokana tuli ya kuasi, lakini Morogoro nilikuwa nafanya kazi sana katika magari. Yaani kwa kifupi nilikuwa nipo sehemu ya kupiga debe.
Mwanaharakati.
Mwanaharakati. Kwa hiyo pale nikapiga debe, mwisho wa picha nikatoka pale na sio poa. Kulikuwa na rafiki yangu, ndugu yangu mmoja anaitwa Saidi, alikuwa Dar es Salaam. Akasema sikiliza, njoo Dar kwa Dar mimi tutakuwa fresh, maisha yataendelea. Kwa hiyo jamaa mimi siku kwa Dar ndo kamuona kuja Dar, sikuweza kumpigia simu, sasa nikajua yupo tu. Alafu kipindi kile ilikuwa sikuweza kuwa na simu. Na simu wenye watu wao nao walikuwa wachache kwenye simu. Kwa hiyo namba yake niliandika tu kutoka Morogoro mpaka Dar, lakini ndugu zangu ninao, sema sikutaka kufika kwa ndugu zangu. Kwa hiyo nikafika Dar, nakumbuka nilifikia sehemu moja Argentina. Sababu jamaa ndo aliponielekeza anapofikia, anapokuwepo. Kwa hiyo kufika Argentina Nikampigia simu katika ile vibanda vya simu vile. Piga simu kwa 150 sio 200 sijui unaona bwana.
Kitambo hiyo
Kitambo hiyo. Kwa kapiga kupiga simu pale kabisa na sasa nampigia simu nipo Argentina, yeye akaambia ipo Morogoro. Kwa picha likaanzia hapo. Kwa mimi nipo Argentina, nilimfuata afu yeye ipo Morogoro.
afya yuko Morogoro.
Na mimi ndo nilipotoka huko huko. Kwa hiyo nitoka bila ya mawasiliano, nikajua kwamba yeye sema ipo Dar, kwa mfuata nitamkuta.
Utakuja tu yaani umekuja kichwa kichwa.
Kwa hiyo nikaja, nilikuja pale nikapishana, kupishana naye kuna jamaa aliamua kunisaidia. Na alivyonisaidia kunisaidia kama vile ananijua, alinisaidia kama vile mwanadamu mwenzie. Sema imekuja baada ya kufika magetoni, ndio jamaa yule akanichukulia maelezo, bwana Morogoro sehemu gani, kama Morogoro kwa sehemu fulani. Ah, okay, poa poa. Lakini baada ya muda mimi nikawa na album ya picha. Hata kutoa picha, katika zile picha nilizopiga kuna ndugu zake yule jamaa wapo katika picha. Ndio mwanzo kusema, ah, huyu jamaa unamjua? Ngambia huyu jamaa, huyu jamaa ni ndugu yangu, kumbe jamaa ni ndugu yake ambao walioa katika familia yetu.
Kwa hiyo ni yule mshikaji ambaye amekusaidia sasa baada ya wewe kumkosa ndugu yako.
Ndugu yangu.
Kwa hiyo ulipofika magetoni akakuonesha albamu ya picha.
Mimi nika albamu ya picha Kwa hiyo nikawa nipo kama vile dakika yangu nimuoneshe kwamba yule jamaa ambao, sababu yeye jamaa Saidi amjui, kwamba wewe kwa ndugu yangu mimi nimemfuata, akasema huyo Saidi yupo vipi sasa, ndio album nimuonyeshe jamaa Saidi yani.
Wewe sasa ulikuwa na albamu. Ah, okay.
Kwa hiyo muonyesha Saidi akaona watu wengine ambao yeye ndio ndugu zake.
Okay.
Ambao mimi hapa ni marafiki zangu.
Okay.
Umeona bwana, kwamba unamjua, kwamba unamjua, basi kwa jamaa, kumbe ndugu yangu. Kwa jamaa yule akanichukulia kama ndugu yangu. Kwa hiyo akasema sikiliza, hebu sasa huyu jamaa kuja mkuta sio na nini, achana naye. Kama wewe ukafanyaje ukasurvive hapo. Kwa akaniuliza, je, unaweza kufanya idea gani sio na nini? Mimi nikamwambia mimi nyumbani idea zangu kwa za magari. Sema kwa sababu jiji nimekuja, mimi sijui kwa chochote, kwa hiyo mimi siwezi kujua, siwezi kwenye magari from nowhere. Kwa hiyo inabidi tuangalie inakuwaje.
Inakuwaje?
Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa na kakangu alikuwa Magomeni pale, anafanya biashara zake za magazeti.
Okay.
Kwa hiyo kakangu nikamfuata, bwana mimi bwana nishakuja, lakini mimi nimefikia sehemu fulani sehemu fulani. Sikutaka kuwafikia kwa ndugu zangu, mimi nimefika kwa watu wengine tofauti. Watu wamenisaidia, hasa mimi sielewi yani kwamba kinachoendelea ni nini. Jamaa akasema mimi nauza magazeti. Je, utaweza kuuza magazeti?
Kitambo hiyo.
Kitambo hiyo. Kwa hiyo mwisho wa picha pale jamaa akanipa, akaanza siku mbili tatu, akaona magazeti mengi kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo nikaanza kustand wapi? Kwenye maroboti pale Magomeni junction pale.
Magomeni kwenye mataa pale.
Kwenye mataa pale.
Okay.
Kwa pale nikaanza kusaga rumba. Kwa magazeti sasa kipindi kile faida yake ilikuwa ndogo. So magazeti sio ilikuwa rasili da leo, kwa faida yake yani ukiuza magazeti yani gazeti moja faida yake shilingi 15. Unaona bwana shilingi 15, bali kwa uuze magazeti mengi mpaka upate 500, upate 300. Kwa mwisho wa picha nikauza nikana siku moja ile from nowhere kuna mtu nilimsaidia ni Morogoro. Yule jamaa alikuja na gari. Kwa hiyo alikuja na gari, gari anataka kuiacha, yeye akatafuta sehemu za wageni akalale. Hasa akawa anaogopa ulinzi wa pale, sasa akaibiwa vitu vyake. Kwa hiyo nikamwambia jamaa, sikiliza, ondoa shaka, ni mwanangu hapa gari haibiwi na haibiwi chochote.
Ondoa shaka.
Kwa hiyo gari niachie mimi. Kwa hiyo jamaa kweli akafunga kila kitu, gari akaniachia mimi hapa, akaniachia afungue. Kile jamaa ni juu simjui. Kwa hiyo jamaa kweli akalala, kesho yake asubuhi akaja akanipoza ile gari, sisi tukaijaza abiria. Akaondoka, sema jamaa alikuwa ishi kule, alikuja tu.
Kwa hiyo sasa jamaa yeye alikuwa ni daladala ya pale pale Dar es Salaam mjini au anapiga ruti za?
Yule jamaa dada yake alikuwa kipindi hicho kwa kwenda mkundi kikundi Mikese.
Aha. Okay.
Kikundi Mikese, lakini kule kule ni kwamba kule kwa kule kikundi Mikese. Kwa hiyo kama alipotea njia ni alikuja maeneo ya Mkuyuni.
Ya okay.
Unapokuja maeneo ya Mkuyuni, kwa hiyo yule jamaa sasa ndio mimi nipo zangu Dar sasa. Ndio jamaa tukaonana. Mimi nipo nauza magazeti kumbuka, yule jamaa ndo ana gari ambayo ya abiria sasa.
Okay.
Kwa hiyo jamaa mimi akanikumbuka mimi kwa shamsahau.
Akakumbuka ile story ya kitambo cha nyuma.
Jamaa kwanza mbona jamaa alinisaidia udogo ni mwacha gari yangu kama vile alilinda mpaka asubuhi unajua ile. Kwa hiyo alipoona akati dogo mimi nipo na magazeti unajua. Dogo, na angalia vile nikamkumbuka jamaa kwa Mchaga yule. Nikamwambia wewe vipi? Akasema sikiliza. Umechukua plate number gari yangu nini? Nisubiri ng'ambo ya pili butazi kaja zikaruhusu pale. Kwa jamaa akaweza kuangalia akaogopa kukamatwa na polisi.
Na polisi
Kwa gari kanaondoka, kwa hivyo ondoka mimi nikafunga magazeti yangu nikawa naisubiri ile gari sasa.
kwa upande wa pili
Lakini kumbuka ile gari kajuu kwa juu mimi sijaimaki vizuri, kwa mimi sura yangu yote kumwangalia yule jamaa, yule dereva.
dereva.
Kwa gari tu inopita angalia dereva tu. Kwa dereva namkumbuka ile siku kumbuka hajasema plate number. Umeona bwana, kwa mwisho wa picha gari ikatokea. Kutokea pale umeona bwana, nikaingia ndani ya gari kana mpaka Kariakoo. Jamaa kumbuka yake kwa Sinza, Sinza Kariakoo kupitia Tandale Uzuri. Umeona bwana, kwa kufika mpaka Kariakoo, Kariakoo pale jamaa akaanza kunipa, bwana inakuaje, akaanza kuniuliza bwana ulikuja hapa lini na maisha yako vipi? Maangazani kabidi nikampa kipindi, bwana maisha yangu mimi Nimesaidiwa tu na watu. Yaani kwa kifupi nipo ghetto mpaka dakika hii nipo Argentina. Watu wamenisaidia, lakini maisha yangu ndio hivi, nauza nini?
Magazeti.
Magazeti. Umeona bwana, kwa hiyo sijajua itakuwaje. Jamaa akasema, sikiliza, hii gari mimi dereva. Sema conductor wa gari ndio gari yao.
Okay.
Lakini hapa karibiki kitu sababu conductor wa gari ni mtu wa Morogoro.
Oh.
Kwa ngoja nimuite ili tuongee tujue jinsi gani tutakusaidia. Kwa proposal ilikuja vipi? Yule conductor anamjua mama yangu, yani anamjua Karimu.
Oh.
Yaani anamjua mama Karimu yani.
Ila Karimu mwenyewe hamjui.
Kwamba Karimu mwenyewe hamjui. Kwa hiyo jamaa anakuja, bwana huyu hapa aitwa Karimu. Kwa hiyo mtu wa Morogoro. Kwa hiyo jamaa ananiuliza sasa, bwana Karimu wewe unatokea sehemu gani? Kama mimi Morogoro natokea Mkuyuni. Sasa mamangu mfanya biashara mkubwa hapa sehemu moja ya Kinole, aitwa mama Karimu, anafanya biashara fulani. Kwa hiyo jamaa akastuka. Kwa jamaa pia alikuwa na wanafunzi ya Kimugulu, akasema bwana, wewe Karimu kumbe. Nikamwambia yeye mimi Karimu. Karimu mtoto wa mama Karimu. Nikamwambia yeye, ayo mtoto yule mgaigai wewe. Kwa yule jamaa kutoka na yeye anakumbuka mamangu. Kwa hiyo ali kutoka Morogoro mpaka Dar, jamaa kashangaza sababu mdogo kipindi hicho. Kaambia ndo mimi. Kwa jamaa akasema okay. Kwa hiyo vipi? Nikamwambia nimekuja lakini mimi sielewi. Kwa hiyo jamaa akasema tuongee na wewe jinsi gani ya kunisaidia. Jamaa akasema mimi nimekupitisha kutokana na wewe umeanza kazi hizi kabla ya mimi, kwa sababu mimi Morogoro mpaka za magari kabla yeye.
Okay.
Na yeye alikuwa ni kama ni watu ambao yeye alikuwa ananiona lakini alikuwa anijui vizuri. Unajua bwana? Tambo alikuwa anakuja kwa sababu mtu wa kule kule na mimi mtu wa kule kule. Kwa hiyo jamaa yule akanipitisha kwa sababu kutokana na njia usijui. Cha msingi kutoka City bench hapo. Yaani pale bench la wanafunzi lile. Sababu yenyewe ilikuwa hai safari yenyewe kupangi.
Okay.
Kipindi hicho. Kwa hiyo mimi katika gari kipakia kaenda Tandale, mimi nakaa City bench asikilizia kituo.
Tunaita Bunsen burner pale pale pako kwenye engine pale.
Pale Kitimoto.
Unaangalia gari inapokwenda, inapotoka.
Ya, kwa hiyo niko nakaa pale.
Okay.
Kwa hiyo jamaa anatangaza vituo, kwa tukifika anatangaza vituo kitu fulani, kitu fulani. Kwa hiyo dereva akifika sehemu alikuwa anashuka, yule kondakta hakuja kuendesha gari, mimi nakaa mlangoni pale kwa sababu vile kule kule amesema sio sema upake abiria ni wanashuka tu. Kwa hiyo kama wiki nadhani nilipoanza kujua vile vituo, kwa jamaa kwa sababu dereva akanikubali mimi kutoka natoka Morogoro na kazi ya magari. Kwa hiyo ikawa elewe pesa. Sasa sikiliza kwanza sasa tuanze zamu, ni kwamba siku tatu wewe, siku tatu mimi. Kwa ndo kazi ya dadani, kazi ya kifupi kazi ya magari ndo nikaanza kidesign hivyo yani. Kwa hiyo nikaanza kupiga kazi gari kwenda Sinza Kariakoo, lakini kupiga Tandale uzuri. Kwa hiyo sema kwa umri wangu yupo mdogo, mateja kwa wanisumbua. Mateja kwa wanisumbua, nakumbuka alikuwa mateja wa kwa tumbo.
Tandale kwa tumbo.
Sababu Tandale kipindi kile kupo kitengo pale. Sijui sasa hivi. Pale kuna kitengo. Kwa ukipita wale wasichana wanakuja, bwana pa kitengo.
Tengo. Unga.
Yani kitengo ya magari unga pale na sasa mimi niko dogo. Nakumbuka siku moja kuna mtu alikuja alipanda gari pale Popo Bawa pale. Akaniomba shilingi 100. Afu nikababa gari sina kitu jamaa, hajaongea sasa katoa bisibisi kanaweka tumboni. Kuna bisibisi tumboni tena baba. Lakini shilingi 100 nikatoa mwenyewe, unajua bwana. Nikampa jamaa kutoka na nikaona jamaa sija akanitoa tu, akanitoa utumbo bure.
Akakutoa tumbo
Kwa kifupi nchi, yani njia ya Tandale kwa kifupi ni mateja kitambo ile. Walinizingua sana kutoka na umri wangu mdogo, alafu kipindi kile Tandale sababu waka ile kwa kitambo sababu kwanza 2003, si 2003 2004, mahali kule walikuwa ni wauni walikuwa wengi sana Tandale.
bila wengi.
Alafu fauni pale kwa Changanyikeni, sababu Manzese, Mwananyamala, Tandale kwa nauli ilikuwa mua tu ni kutembea, inga Tandale mpaka kutembea kaingia Manzese.
Da, sawa sawa.
Ya.
Kwa hiyo ukapiga kazi pale na kwa hiyo ukafanya pale kwa muda gani na ikawaje sasa mpaka ikakupelekea mpaka ukafika hatua ya kufikiria kuja kusafiri kuja Afrika ya Kusini?
Pale nika nimefanya kazi na jamaa nikaja nikaachana naye, nikafanya kazi yani njia tofauti kutokana nikaanza kujulikana na watu. Kwa hiyo kujulikana na watu, mimi tu katika maisha yangu yani nilikuwa natamani kusafiri yani sio South Africa tu, yani zamani kusafiri yani kwenda nje ya nchi kokote pale.
Yaani baharia baharia.
Yani kwamba sio South Africa. Sema baada ya kufeli ndio plan ikaja South Africa. Lakini pale kwa sio South Africa. Kwa mimi shomba visa mara ya kwanza ambayo yani ya kwenda ilikuwa nchi gani? Yani kama Australia nadhani. Sema nikaika bams.
Okay.
Kwa hiyo mimi sijakata tamaa, nikaona sababu nimefeli, kwa kama nimefeli ama no, ngoja niende wapi South Africa. Lakini South Africa mtu ambaye alishawishi kuna jamaa mmoja hivi ndiye alikuwa ni pastor South Africa. Wa South Africa bwana hivi, South Africa bwana hivi, lakini sikutakaga kuja. Lakini bwana hivi mshapita kweli kweli, nikatafuta hela, ila nikawa nao sema njia nilikuwa sijui. Kwa hiyo njia kosa kuijua. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Karaboga. Karaboga kama ukisikia katika michiliko na mshika sana Karaboga, ndio bwana.
Boga.
Kwa hiyo Karaboga ni kaka yake na George Wauwe.
Ambao Jojo huyu akaa Magomeni Makanya.
Mm.
Na mimi kwa wale kama maisha yangu nilipanga Magomeni Makanya.
Okay.
Kwa hiyo jamaa akamwambia, oya Karimu ataondoka mbele na mdogo wangu mimi amekuja hapo, yani Jojo huyu alitoka zake South Africa, alipanda meli, kwa hiyo mwisho akarudi Bongo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kurudi Bongo pale nikawa nipo naye. Kwa hiyo jamaa akasema bwana kakangu hapa mdogo wangu nini ongea naye. Kwa hiyo Jojo huyu kwenda kuongea naye akasema mwanangu unatoka South Africa, jamaa akanipa kunipa speed. Kwa hiyo huyu anakuja, mimi niko gari ya Siberia Mnazi Mmoja.
Okay.
Kwa hiyo jamaa kila akifika jioni lazima nisubiri Bungoni pale. Kwa hiyo nakaa naye mpaka nafunga kazi yani. Kwa hiyo jamaa mimi ananipa speed tu, bwana hapa tunaondoka bwana. Bwana hapa tunaondoka bwana, bwana hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mwisho wa picha kweli mimi jana nimejua uwe na mimi tukaanza safari na mkuja mmoja anaitwa Dogo John, atoka tena alikuwa Mtogole.
Mm.
Kwa hiyo safari tukawa tu mtu tatu.
Mtu tatu,
Kwa hiyo mtu tatu tunafika pale Mbagala pale, tukakuta washikaji tena wakawa wapo kama watatu. Kwa hiyo jumla tukawa mtu sita.
sita.
Kwa hiyo nikumbuka wale jamaa wawili ambao tukuta Mbagala safari hawaijui. Sema kwa jamaa mmoja kutoka Mzaile ndio safari anaijua. Kwa hiyo kuna kabla ya safari.
Mm.
Na mimi hapa baba, sisi hapa baba safari hujajua uwe.
Unajua uwe.
Ambao tunajua safari.
Mm.
Sio watu wawili hatujui safari, tunakwenda kumsikiliza yeye. Kwa hiyo tukawa mtu sita. Kwa pale Mbagala nakumbuka tukaungana mtu sita. Kwa hiyo kama mimi sijajua uwe na jamaa pale, kwa hiyo tukawa safari kaanzia pale, tukakupitia njia ya Mtwara.
Mm.
Kwa hiyo tukakumbuka tukatembea ya kufika sehemu moja sio Salamanga, sio Salamanga, kufika nani? Sehemu moja tuna Manga.
Na manga.
Lakini Manga ipo kule kule nyuma nyuma Tanzania tuseme.
Mm.
Gari ikaharibika.
Sio na manga hii ya huku nani kama unaenda Mwenge.
Na Manga moja Mtwara huko kama kama hujafika Mtwara lakini kuna katikati nadhani sio ni Masasi huko unajua gari ikaharibika.
Na manga ya huko Mtwara huko. Okay.
Kuharibika kutoka sasa hata pajui. Kwa hiyo jamaa yule akaanza kuongea maneno yake, yani maneno ya kijishujaa, oi angalia huku utakamatwa, kuna pasipoti hadi unaweza kuuliziwa. Kwa hiyo sisi tukaanza kuogopa, tukajua nini labda tupo nje ya nchi, kumbe tupo kule kule nyumbani, sema labda tujue kusafiri. Unaona bwana. Kwa hiyo hajavuka boda na mkoa zidi kule kule njiani ya Tanzania, lakini sababu ndo tupajui.
Yaani bado hamjavuka boda anaanza kuwapiga mikwara.
Kwa hiyo kama tupo nje ya nchi tunashatembea sana ndio bwana. Kwa mshapiga kweli kwa kiuoga. Kwa mshapiga kweli Mungu amejalia ani mpaka tukafanya mpango, tukapita wapi sijui bora gani, tulipita pale mpaka tukaingia Mozambiki.
Mm. Mm.
Mozambiki pale tukaanzia mwanzo kwa pale magari hapa kwenye kuna Sombuzi Mocímboa.
Simbwa.
Mocímboa na Sombuzi. Kwa hiyo kwa Sombuzi pale tukalala. Kisha tukapanda gari asubuhi Mainginice kipindi hicho. Mbona bwana asubuhi pale kwenye gari mimi nikapita fresh katika kuingia kwenye gari. Wenzangu wale wakangoka. Sababu kulikuwa na polisi kwa asubuhi pale mlangoni, pita kuulizia document. Sasa wenzangu document yao haijanyoka.
No. Sasa kwa kipindi hicho ulikuwa unatumia passport gani? Ile ya temporary au kitabu cha miaka 10?
Mimi niko na kitabu kwa mimi, sema wenzangu walikuwa na templar.
Oh, temporary. Oh.
Alafu na polisi wale wa Kimozambiki kwa ufupi walikuwa elewelewi yani. Sababu hata mimi passport yangu mimi nimewapa passport lakini bado wakanizingua.
Yani in short yani Mozambiki miarusho tu.
Yani kifupi yani kwamba wanazingua kwa kifupi, yani sijajua kama kwa sasa hivi.
Portugizi sana. Mm.
Alafu kitamweza kwa polisi nyingi ya Kiingereza hajui. Na mimi mwenyewe Kiingereza sijui.
Mm.
Na ile pale anaongea Kimozambiki, mimi Kimozambiki sikijui.
Mozambiki hata mimi nimetoka huko kama miezi 4 nyuma. Mozambiki hapaeleweki yani ni shida tu.
Ya kwa sababu vitu likopo changamoto zilikuwa hivyo. Kwa hiyo maana ni sure ni kwamba kwa misunderstand kwamba mpaka mwisho wa picha tuka katika hali ambao mpaka tunafika South Africa kama mitihani njiani, kwa sababu nakumbuka tukatoka pale mwana bwana tukapanda gari pale nini kwa Nasombuzi, tukaingia zetu na Mpula.
Mm. Mm-hmm.
Mwana bwana na Mpula pale tukakosa nani?
Mm.
Tukakosa gari tena.
Mm.
Umeona bwana bibi tukalala. Kwa hiyo kifupi tuja kwa wale kwa kuungaunga. Sababu mpaka ile nguo tulikuwa nazo nyumbani yani tuliuza ni mpaka tukaingia wapi? Tukaingia South Africa ni sio poa sababu
Kwa hiyo ina maana yani pocket money yote mliokuwa nayo ilikuwa kama wewe binafsi ulikuwa una kiasi gani?
da mimi nilikuwa na laki bongo kama laki iko kama tuseme kama 400,000 hivi kwa hela ya kibongo.
Mm.
Sema kwa zamani ilikuwa hela nyingi kwa sababu kufika tungefika.
Yeah.
Sema kutokana na mimi sasa mwenzangu ambaye baba ya safari alikuwa hana hela kivile.
Ana kitu.
Kwa maana msaada mkubwa ulikuwa kwangu mimi. Kwa hiyo sema nashukuru kutokana na jamaa yule mimi hakuniacha njiani.
Mm.
Sababu kuna baba safari wengine ujue kutoka mtu analala ndogo afu akifika nawe mbali utaenda kutubu bwana. Kwa bora kuacha nyuma nyuma kuna sombuzi pale. Kwa hiyo kuna sombuzi pale alikuwa ni jamaa alikuwa na stili watu. Kwamba ukifika pale ujue anaye achakupa anasema utakula. Umeona bwana utalala pale. Sema kazi ndogo ndogo utasaidia sababu jamaa alikuwa na hoteli.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa kama vile mfanyakazi lakini mshahara wake wewe ni kula na kulala.
Na kulala.
Kwa hiyo pale kutoka mtu ambaye mwenye pesa anakubeba unaendelea safari. Ukaona umegive up itabidi urudi nyumbani.
Labda haraka haraka nikukatishe hapo. Ilikuwa ni mwaka gani hiyo unazungumzia hapo?
Hiyo ilikuwa 2007.
2007.
Ya ilikuwa 2007.
Okay. Mhm.
Sema safari yetu yani mpaka kutembea kwa South Africa.
Sikumbuki nilitumia siku ngapi. Kutokana sijatumia kama siku 4 nimefika, kutokana yani kwa sehemu tulilala siku 2 siku 3, kwa sema yani full vurugu mechi.
Mhm.
Kwa maana sio ile safari kusema ati nakumbuka sisi tulitumia basi siku ngapi kama nimeingia hapa, sio kweli. Yani sikumbuka kutoka tulitumia siku nyingi yani njiani. Sema nashukuru katika wote sita tulitoka Bongo pale tukutana Mbagala, tuliingia wote, sema japokuwa baadhi ya watu njiani kwa mitihani. Mbona kwa sababu nakumbuka tulifika pale boda nini Maputo pale.
Mm.
Tukapanda kiboti, pana kiboti tukagawana ni watu wawili wawili. Bwana hapo kutoka na watu kangoka. Kwa kama kungoka abiria wawili mbele, wawili nyuma, wawili katikati. Kwa hiyo usipande wote boti moja. Kwa hiyo tukagawana ni kila mtu, yani wawili wawili kile boti lilokuja hapa na watu wawili, boti likija nyingine watu wawili, boti nyingine watu wawili.
Okay.
Kwa hiyo na maana mimi nakumbuka sisi ndo wa kwanza, ni jamaa wetu kama zile chambo.
Mm.
Wale wanasema Mungu tu mkubwa, sababu wale ambao wanajua safari walifanya ndo wa nyuma. Kwa hiyo sisi hapa pale ambao ndio chambo, sasa tukafika sababu mshafu shuka tu nasubiria upande wa kwenye bahari huko mnasubiria, unajua sababu kama vile ndio beach, unajua.
Mm.
Kwa hiyo kumbuka nilikuwa weekend. Kwa hiyo Mungu alisaidia kwa mimi. Nakumbuka nipo ndani ya boti, kuna mtoto alikuwa ananilia. Tupo ndani, yani mama alimshika mwanae, yule mwanae akanilia akanyosha mikono. Kwa hiyo akanyosha mikono, yule mimi nafanya hivi tu, yule mtoto akaja.
Mm.
Kwa hiyo yule mtoto kama vile ndio passport yangu. Kwa hiyo nakumbuka tunashuka tuna boti ile. Kwa hiyo yani kuna baadhi, yani mwenzangu alikuwa naye katika akangoka.
Yeah.
Kama sikuwa wawili akangoka, kauliziwa.
Wawili.
Kwa hiyo mimi sasa yule mama nipo busy na mtoto mama ananongesha Kimozambiki.
Sababu na mtoto
Mimi Kimozambiki yenyewe tesielewi.
Mozambiki.
Sasa mama hakujua kama sielewi. Mimi mwanangu mimi mbona mtoto tu. Alafu nikaingia upande wa beach. Kwa hiyo yule wenzangu na mwana mwenzangu anangoka, sasa mimi nitafanyaje? Akangoka mimi, akasema mwanangu kangoka. Kwa hiyo mimi nikaa na yule mama akatandika pale. Kwa hiyo boti likishuka pale, likija pale naona baba safari wale, naona wasi wale wenzangu wote wale watano walingoka.
Eba.
Yaani mimi tu yani sijangoka.
Mtu
Sasa mimi najifikiria wenzangu wamengoka. Na mimi silipokuwa sipajui itakuwaje. Najifikiria sasa mimi mwenyewe yani kwamba itakuwaje yani. Kwa hiyo jamaa sasa mwisho wa picha nikakaa nikafikiria nipo bichi. Je, giza likiingia wote wanatoka makwao. Mimi nitalala bichi hapa. Jibu sipati. Kwanza nikakaa. Jamaa mmoja akatokea pale. Nikamuuliza kituo cha polisi kipo wapi hapa? Kwa jamaa tuelewani yani. Lakini nikaona poa ngoja nikaushe. Toka jamaa tuelewani. Kwa hiyo jamaa nikanaangalia anapelekwa wapi. Kuna pale jamaa anachukuliwa amewekwa kwa juu, kumbe kituo cha polisi kipo kwa juu yani. Yaani pale bichi kwa chini, juu ndio kituo cha polisi.
Jua.
Kwa hiyo mwisho wa picha wa jamaa nikawaona unajua wanapelekwa kule juu. Kwa mimi nipo chini, kwa mimi macho yangu yote siangalii bichi. Macho yangu yote kuangalia kituo cha polisi kile. Kwa hiyo jamaa leo wataachiwa au jamaa itakuwaje? Kwa hiyo jamaa walikaa pale kama saa 3 hivi.
Ilikuwa mida gani?
Mishale ilikuwa kama mishale ya saa 7 hivi mchana.
Mchana.
Kwa hiyo kama saa 3 wale wakaachiwa jioni jioni tuseme yani. Umeona bwana, kwa kuachiwa pale wa jamaa naona wanatembea kule kule juu ile polisi, lakini kwa kule kule kuna barabara. Kwa mimi nikaenda kwa mbele nikatokea hivi. Kwa kutokea akashangaa uko wapi? Kama mimi niko beach pale. Sasa nikaseleva kwenda wapi? Wale polisi ukamata kama hawajaniona wale polisi. Hayakuona kweli, mbona hujaweza kumkamata hujaniona ukamata kama mimi ni mtoto ndio kanipa tagi yani. Sababu mtoto alikuwa amenilia kata kumbeba, kwa hiyo polisi hakujua, yani alijua mimi ni pale mama safari tumo, afu ile mama alikuwa kwa Mozambiki.
Safari moja.
Kwa hiyo akajua mimi ndugu yao, kwa akaniacha.
Mm.
Akasema okay poa, kwa tukaanza safari. Kwanza kwa safari, wale baba safari na wapajua njia. Wakasema huko mbele sio pazuri yani. Kutokana kuna wanyama, sio kuna nini, wasema sio salamanga, sio nini unajua ile. Kwa hiyo kule mbele kabisa kuna wanyama wakali, inabidi tutafute sehemu ya kulala. Kwa hiyo tukaenda kuomba sehemu ya kulala. Tukasaidiwa sehemu ya kulala lakini nje ya nyumba mtu, akasema nyinyi mtalala nini? Nje kutokana
Kwa hiyo mtu yani mlikutana naye tu, mlienda tu kugonga au?
yani tulienda pale kuomba, na kugonga pale, wale baba safari kuna baadhi akanaongea Kimozambiki, ni sio kivile lakini akanajua na anaoteaotea.
Mm. Oh, anaoteotea
Kwa akaenda pale akaomba kwamba msaada. Yule akasema mimi naogopa Tanzania, kwa Tanzania ni wezi.
ni wezi.
Akasema hivi, Tanzania bandidu. Na bwana kwa hiyo bandidu na maana ndio kama vile ni wezi Kimozambiki sijui unaona bwana.
Wezi Kimozambiki eh.
Kwa hiyo akasema kwa hiyo basi ndio kama mnalala basi laleni nje ya nyumba yangu, yani sio ndani. Kwa hiyo kwa asili mabaharia walikuwa napoa tu. Kwa hiyo tukalala nje ya nyumba. Kwa hiyo nje pale kwa saa 11 alfajiri tukaanza safari. Kwa hiyo safari tunatembea mtu sita tupo hiyo. Tunafika sehemu moja sasa, tushatembea sana, hiyo tushatembea ni kiu ya maji imetushika afu maji hakuna. Kwa kuna mvua ilinyesha sasa, yale mabaki ni kama vile gari kubwa lilipita limeacha alama za maji imejijenga katika barabara.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi tukanywa yale maji.
Eh bwana.
Tukanywa yale maji, ni maji machafu lazima tukanywe. Lakini Mwenyezi Mungu ametulinda na tukatupopoa ndani mtole umwa.
Kwa na Mozambiki tushapita kote.
Mji gani hiyo? Nampula au Nampula mjafika bado? Okay.
Tupo zetu Maputo, ndio kuja huku ndio kunjia kuja kuona ndio Salamanga Katembe Katembea, yani tupo na Salamanga tunaingia nani yani tukafuata mbele na Katembe.
Maputo sasa. Oh. Bwana Katembe Katembe hiyo sio poa yani.
Kwa hiyo mwisho wa picha sasa tukafika mpaka pale upo Salamanga, tunaingia sasa Katembe sasa ile. Hiyo Katembe ndio kuna msitu. Kwa hiyo baba safari pale atakotoa sisi chambo vile vile akasema sikiliza, kutoka hapa msitu hapa. Kwa hiyo hapa tunaomba tutembee wawili wawili. Akasema watoto watatu. Kwa hiyo watatu mbele, watatu nyuma. Kwa sababu lolote likatokea, anamwingia akataka kutoa taarifa. Bwana wengine wameliwa na tembo, wengine wameliwa na nini, wengine wameliwa na simba, unajua ile. Kwa hiyo tukawa watatu mbele, watatu nyuma. Kwa hiyo sasa kumbuka sisi ndio wakasema sisi tutangulie. Kwa hiyo sisi tutangulie watatu, lakini baba sasa hapana. Bibi watatu mkitembea uje mwe makini, nikwambia poa. Sio naanza kutembea tunaona tu kadhaa tu yani. Gari ya mzungu ikasimama. Kwa sababu mimi niko mdogo. Kwa kusimama akasema ya mzungu anaongea Kiingereza. Bwana nyinyi mnakwenda wapi? Lakini sasa mimi ndo kana lugha te.
Lugha te.
Na ule pale mwenzangu wote naye lugha te. Jamaa wao ndio wakubwa, lakini lugha naye lugha gongana. Unaona bwana. Kwa mwisho wa picha jamaa kila akiongea, sema wale bwana nikamwambia, sisi tukamwambia South Africa. Na sisi tukamwambia South Africa, nikajua jamaa tuuliza tu South Africa. Kwa hiyo jamaa wazungu akasema ingieni. Ala kufanya hivi sasa ongea Kiingereza tulikuwa tunafanya hivi, au kama tuingie sisi tukalenga katika gari.
Kaingia pick up, okay.
Gari yenyewe kwa pick up. Kwa hiyo kulenga ule mzungu yule mawazo yake sisi tuna kila kitu tumekamilika. Kwa hiyo jamaa yule sisi yani boda lile sisi kama kutuacha kama hapa. Na hapo sisi ndio tunasimamisha tuko na yule mmoja kama vile akaja kuja kupuboda kule. Unaona bwana jamaa akasema bwana simama, akamwambia jamaa asimame. Kwa hiyo simama naye hapo tuacha tutawasema kwenda kuruka nyenge.
Eh bwana.
Kwa sababu kuruka nyenge wanajeshi wametuona. Tunaona wanajeshi walisimamisha tusimame. Sasa sisi hatukutaka kusimama.
Sasa au wanajeshi ni wa South Africa au wa Tanzania?
Wale wanajeshi walikuwa upande wa Mozambiki.
Mozambique
Sema pale ndio boda baina ya Mozambiki na South Africa.
na South Africa.
Kwa hiyo wanajeshi wale wakatoa silaha, wakapiga juu. Kutufanya sisi tufanyaje? Tusimame. Sisi tukaanza kutafutana sasa, tukaanza kila mtu anika na chaka lake. Tukakimbia kwa kipindi mwanajeshi yule yani mmoja yule pale yani akakimbia ujue mbali, lazima mimi nikakimbia tukaachana. Mwanajeshi kaja, yani mimi kwa sababu tulikuwa tuna njaa ujue, hatujakula karibu na siku mbili ujue. Yaani njaa. Kwa mwanajeshi akashika mimi nivaa jaketi na nguo nyingine ndani. Kwa hiyo mwanajeshi akashika mpaka jaketi langu mimi, yani kashanishika ile. Meja msingi nikashikia ile jaketi. Yani kalivua lile.
Yaani mwendo hapo umekata, huna nguvu.
Mwendo umekaza, mwenzangu ananiambia bwana oa, karibu mimi nasimama. Mimi nasimama. Nikamwambia kama nasimama simama, mimi siwezi. Lakini tunakimbia ujue.
Hapo hapo bado chalii yani.
Au wewe chalika mimi kama simama simama, mimi siwezi kama mimi pumzi imekata, kama wewe simama. Kwa hiyo kama jeshi wanakuja na wanazidi kupiga bunduki juu, wanatupige sisi, watupiga juu be.
Wanapiga juu
Si bwana kama hakuna. Kwa hiyo kafika sehemu Mungu tu yani. Yaani kama katika chaka hivi. Mimi nikaidumbukia katika ile chaka, nikaona kichaka dumbukia. Kudumbukia mwanajeshi yule akasema kamkamata, wamekamata wenzangu wale. Mimi hawajanikamata, mimi katika chaka sasa. Kumbuka hapo nimekaa na hema, sababu ile na hema, unajua ni nini, na tweta ile. Hii itakuwaje yani? Kwa hiyo sasa mimi hapa itakuwa sasa nitafika vipi? Wenzangu wameshangoka, nipo peke yangu. Nikabaki mimi kama mimi yani. Wenzangu wameng'oka. Sasa mwisho wa picha nikajifikiria hapa itakuwaje? Nipo katika chaka nimekaa pale. Yaani nimetazama za kuku.
hujanywa maji, hujala.
Hiyo maji na siku mbili sijakula.
Eh bwana.
Unaona bwana, mimi mwanangu na njaa alafu natetemeka. Sababu sijakula na kiu ya maji.
Na hali ya hewa pale ilikuwaje? Ilikuwa ni jua kali au baridi?
Hapa upande wa Mozambiki ilikuwa jua tu yani, kwa sababu kutokana yani jua kali. Kwanza hapo nyuma ulipokuwa na njaa baridi ulisikia.
Na
Yaani unajisikia wewe njaa tu yani, unaona bwana baridi ulisikia unasikia njaa tu. Unaona baridi kama inapiga unapoa tu. Sababu na njaa na kiu, maji sina. Kumbe nikakaa nakumbuka kama ndani ya chaka lile nikakaa kama masaa matatu nadhani. Nimekaa sasa nikasema sasa giza nina giza, nijiona jioni kwa ishaanza kuingia. Giza inaingia, mimi nitalala. Nitalala hapa na nini katika ile chaka kimuona jifikiria. Lakini mbele yangu naona nyenge. Lakini zile nyenge kwa mimi mawazo yangu sikujua kama ni ndio ningevuka nyenge ndio nimeingia South Africa.
Ndio boda
Kutokana na baba wa safari aliniambia mwanangu ruka nyenge umeingia kaburu ujue. Yaani nimeingia Afrika Kusini. Na Afrika Kusini yeye ukiingia mwanangu yani ile barabara mwanangu lami nasafishwa na sabuni. Kwa sababu mbona kama ruka nyenge kule poli na kuaje sasa ni kama mawazo yangu ya hizo kaburu. Itakuwa huku kwa Mozambiki kwa bidi si itakuwaje? Kwa nikakaa sasa. Jibu mimi sina. Kumbe nilivyokaa wale wenzangu wale ambao walituacha nyuma wale watatu wale. Yaani kumbe hapo katika lile poli lile lile naona jipigilia. Unaona bwana, sema mimi sili.
Hujui.
Kwa hiyo yani kumbe wa jamaa wale wameniacha, kumbe wameniona kitambo afu wameniacha wale mimi.
Kama nilivyokuwa ujue. Sikujua na wenzangu wameingia pale muda gani, sielewi yani. Lakini nashangaa mwisho wa pesa ndio nishachoka sasa. Ngoja niangalie sasa itakuwaje, yeye nitaruka nyenge wapi na niangalie msaada nitapata wapi katika lile poli. Kama vipi niende kwa wanajeshi wale itakuwaje? Ndio nataka kufanya lile, yani kwanza kutoka tu mle. Wenzangu wame wewe karibu. Nyie nani njoo huku. Ndio na pale poli kwa pole mule mule na kwenda kwa
Kwa hiyo ndo hapo wakakushtua sasa.
wale wakanistua baada ya kutoka pale nitoke sasa. Sababu giza linaingia, yani jioni inaingia na sijui itakuwaje sasa, yani kwamba timu yangu itakuwaje. Wenzangu wanistua karibu, njoo huku.
Bwana. Sasa da bwana, hiyo story iko vizuri sana. Kama unavyosikia, umeona bwana, mdau hajala chakula siku mbili, ana kiu, anajisikia njaa, yani yuko vagrant, lakini Mungu akasaidia ikawa hivyo. Hebu kaa tayari kuangalia part 2.